Tuombe pamoja maombi ya kutuliza dhoruba. Kuna dhoruba unaipitia, majaribu yamekuwa mengi, mawimbi yanapanda na kushuka. Unasema, Mungu nisaidie, nakosa pa kujishika, nakosa wa kumkimbilia, nakosa mtu wa kunisaidia, sioni ulio upande wangu. Nalo neno la imani na matumaini kwako ya kwamba Mungu anaweza kuituliza dhoruba hiyo, na kutangazia kwa jina la Yesu, Mungu anaweza kutuliza dhoruba hiyo. Kubali moyo wako umkubali Kristo. Kubali moyo wako umwachilie Kristo. Yaani shida zako, changamoto zako na magumu yako, kubali kumbebesha Bwana Yesu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mzigo huo usiubebe peke yako. Shida unayoipitia usikubali kutese mwenyewe. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Amua sasa kumtwika fadhaa zako, kumtwika majaribu yako na shida zako. Yeye atakusaidia. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito inayogharikisha, Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe. Utakapopita katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Na kutangazia kwa jina la Yesu, hautaangamia, hautapotea, hautateketea, utatoka salama katika jina la Yesu. Haijalishi mawimbi yamekuwa ni makali kiasi gani, haijalishi moyo wako unahisi kuchoka kwa namna gani, inua imani yako, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na ule wa pili. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, nguvu na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo ninakusihi kwa jina la Yesu, kimbilia kwa Mungu. Yeye ni msaada wako. Yeye ni msaada wako, atakusaidia. Hiyo dhoruba haitakugharikisha kwa jina la Yesu, utatoka salama. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 39, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alinyamazisha maji, alinyamazisha dhoruba ikatulia, upepo ukatulia. Haijalishi ni upepo gani unaopita kwenye maisha yako, nataka nikwambia kwamba Yesu leo anaenda kuutuliza upepo. Upepo ni majaribu, mapito unaopitia ni dhoruba ambayo inapita kwenye maisha yako. Yesu anaenda kuituliza hiyo dhoruba, hiyo bahari inaenda kutulia. Hayo mawimbi yanayopanda na kushuka leo yanaenda kutulia kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee. Weka mkono wako kwenye kifua. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Najua kuna mahali amepita na kuna mahali anapitia, moyo wake umechoka. Na kuombea wakati huu, Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu, Mungu akuongezee nguvu. Mahali ulipokata tamaa, mahali ambapo ukasema sitaachilia, mahali ambapo uliona uchungu umekutawala, uchungu kuachie. Roho ya uchungu iondoke ndani yako. Roho ya uchungu iondoke ndani yako. Roho ya uchungu iondoke ndani yako. Roho ya kufadhaika, kukosa tumaini iondoke ndani yako. Na kuombea, naamini Mungu anakuvusha. Nami naituliza hiyo dhoruba, natuliza hayo mawimbi, hayo mawimbi, hiyo vita iliyokuinukia, hayo mawimbi ambayo yanakupiga, hayo mawimbi ambayo yanakupiga unakosa msaada, huna wa kumwelezea, huna wa kumwambia, maana mateso unayopitia hauna mtu wa kumbebesha mzigo huo. Nataka nikwambie Yesu yupo kwa ajili yako. Nami nakuombea wakati huu, Mungu akuongezee misuli ya imani, misuli ya kustahimili mapito magumu, na nakuombea Mungu akupe neema uvuke salama hapo wakati maadui wanategemea anguko lako. Na kuombea Mungu akuinue, Mungu akupake mafuta na akupe neema. Inuka sasa kwa jina la Yesu, inuka sasa kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, pokea kutiwa nguvu na Mungu, pokea kuwezeshwa na Mungu, pokea kuvushwa mahali hapo. Mungu akusaidie. Nalituliza hilo dhoruba, natuliza hayo maneno, natuliza hiyo vita, natuliza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ambaye anainua kinywa ili kukudidimiza, ili kukushusha, Mungu akupiganie katika jina la Yesu. Mapito magumu unayopitia, Mungu akuvushe kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akuinulie watu watakaokuwa upande wako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema kupita hapo salama, pokea neema kuvuka hapo salama. Hautafia hapo, hautateketea hapo, hautaharibikia hapo. Unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu. Kuna mtu nakuombea sahi, kuna mtu nakuombea sahi, ni wewe nakuombea, ni wewe nasema unavuka, nakwambia wewe na unavuka. Mungu amenituma niseme na wewe kwa njia ya sauti hii ya kwamba unavuka pito hilo, ya kwamba unapita salama, unapita salama, hautateketea, hautaangukia hapo, hautabakia hapo. Unavuka sasa, unavuka sasa. Malaika wa Bwana wakutie nguvu, malaika wa Bwana wakuinue. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, hautafia hapo. Mwenye haki wake Bwana ataishi kwa imani. Inua imani yako sasa, unapenya mahali hapo, nami navunja kila nguvu za giza.
Giza, navunja kila mashambulizi, navunja kila mateso, navunja kila hila, maana imeandikwa mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nao yote. Nami nakuombea Bwana kuponye nao yote, Bwana kuponye na hiyo vita yote, Bwana kuponye nao majaribu yote, kila jaribu nao kuinukia, nao inuka kwenye familia yako, nao inuka kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, kwenye afya yako, hilo jaribu lipite kwa jina la Yesu. Hilo dhoruba inayokutesa, hiyo dhoruba inayopita kwenye maisha yako, kwa watu wa karibu kwenye maisha yako, na kuombea Mungu akutie nguvu, unavuka salama mahali hapo. Na kata kila minyororo ya mateso, na kata kila minyororo ya mapito, na kata kila minyororo ya giza. Mungu akutetee, hautazama kwenye hiyo bahari, hautazama kwenye hayo maji, unapita salama. Mungu akupe neema, vuka kwa jina la Yesu. Pokea msaada utokao mbinguni, pokea msaada utokao kwa Bwana, msaada utokao mbinguni, pokea msaada, pokea msaada wa Bwana. Bwana akusaidie, akupiganie, apigane na maadui zako, apigane na watesi wako, apigane na wale wote ambao wameinuka kinyume na wewe. Bwana akusaidie, pokea msaada utokao mbinguni, msaada wa karibu, msaada wa karibu uliotoka mbinguni, uko juu yako, uko juu yako. Neema ya Bwana ikujilie, mkono wa Bwana uwe juu yako. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Mungu, pokea utetezi wa Mungu. Yesu akutetee, Yesu akupiganie mahali ambapo hutaweza kujielezea, Yesu akuelezee mahali ambapo hutaweza jizungumzia, Yesu akupiganie, akuinulie watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijui itakuwaje, lakini najua unavuka. Sijui itakuwaje, lakini najua unapenya, maana ninaye Kristo Yesu anayefanyaga njia mahali pasipokuwa na njia. Hii neema ikuvushe mahali hapo katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Wewe ni unaweza, wewe ni shujaa. Mungu yuko pamoja nawe na mkono wa Bwana hautakupungukia. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi haya, na hakika maombi haya yamekuwa msaada wa karibu kwako. Yarudie rudie ili kuimarisha imani yako. Lakini pia unaweza kaendelea kunifuatilia zaidi kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Usiache kusubscribe na kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Hii itakusaidia kuweza kumkaribia Mungu zaidi na kuweza kuona viwango vyako vya kiroho vinainuka hatua kwa hatua. Lakini huko mtu mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, nahitaji kuachilia sadaka yangu ya hiari, kusindikiza maombi yangu au kusapoti huduma hii. Imekuwa ikinibariki kwa miaka mingi, nimeona Mungu akinivusha, nimeona Mungu akinitia nguvu. Huduma hii ina miaka zaidi ya miaka 10, kwa hiyo imeanza kuwasaidia watu zamani. Basi unaweza kaachilia sadaka yako ya kusapoti Injili au kusindikiza maombi yako kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia unaweza ukaniwekea hitaji lako au comment yako, nami nikiipitia nitaiombea. Utaona Mungu akikusaidia, utaona Mungu akikuvusha. Mungu akubariki, akutendee mema na uwe na wakati mzuri.